Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
CCM oye! Oye! Mburahati oye! Oye! Ndugu katibu, mjumbe wa NEC wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, ndugu yangu Juma Gaddafi, katibu wetu wa wilaya ambaye kituo chake kwa sasa ni Sikonge, viongozi wengine wa CCM akiwepo mgeni wetu katibu wa UWT Sikonge, wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya hii wa kata hii ya Zanzibar, lakini tambue pia uwepo wa katibu wetu mwenezi wa wilaya, na nyie nyote, asalamu alaikum. Mambo vipi? Tupo sawa? Mbona kama vile namna gani? Mbona kama vile mnaeleweka au mweleweki? Basi hapo sawa. Kwanza nichukue nafasi hii kwa kweli kumshukuru Mungu sana kwa kuniwezesha kuwa hapa muda huu, kwa sababu ratiba yangu ilikuwa ngumu sana. Jana diwani wenu Mheshimiwa Mstahiki Naibu Meya amenitafuta siku nzima. Nilikuwa Arusha, nilikuwa na timu ya kuandika ilani. Kama unavyofahamu, mimi ndio mwenyekiti wa kuandika ilani ya CCM ya nchi hii mwaka huu. Kwa hiyo tulikuwa Arusha, tumefungiwa na katibu mkuu kule ili tukamilishe hiyo kazi. Na usafiri leo kutoka Arusha kuja huku ni mgumu sana, kwa sababu nchi yetu imebarikiwa neema, kwa sasa ina watalii hujawahi kuona. Watalii ni lundo hujawahi kuelewa. Huko kwenye hoteli tunagongana kama sijui namna gani. Nimetoka nimeenda kutumikia Zanzibar. Pale airport ya Zanzibar mpaka sehemu ya kutua ndege hamna. Yaani ndege yetu imeenda kutua kule pembeni. Watalii wamejaa sana. Samia hoye! Kwa hiyo ukisikia nchi imefunguka, nchi imefunguka kweli kweli. Kwa hiyo nashukuru kwamba tulibahatika tukapata usafiri na nafikiri nimeweza kufika hapa leo. Na ratiba yangu bado ngumu. Naenda huko Mabibo, nimealikwa huku Makurumla, nimealikwa huko Ubungo, na unajua tena mwaka huu sio mwaka wa nongwa huu. Inabidi yote hayo uyafanye. Au vipi? Kwa hiyo niseme machache. Moja, ni kumpongeza sana Mheshimiwa Mstahiki Naibu Meya kwa hili ambalo amelifanya hapa, ni jambo jema, jambo kubwa. Na viongozi wetu wapo hapa. Hiyo ndio tofauti kubwa sana kati ya CCM na vyama vingine. CCM ni zaidi ya siasa. CCM ni maisha. CCM ni familia. CCM ni furaha. CCM ni kazi, lakini pia CCM ni kufurahi. Na CCM pia kula maisha kama hivi. Mara moja mara moja mnakutana, sio mnazungumza tu habari ya kero, ile barabara, ule mto, tunakutana leo kama hivi. Mambo haya leo tusizungumze mambo makubwa makubwa hapa. Leo tufurahi tu, tupongezane, tucheke, tunywe. Mheshimiwa Mstahiki Meya mambo yake kunyoka, twende namna gani? Basi au vipi bwana? Kwa hiyo kwa kweli hiyo ni tofauti kubwa sana kati ya CCM na vyama vingine. Kwenye CCM pia kuna furaha, kuna burudani, kuna maisha, kuna upendo. Na huu ni upendo mkubwa. Mheshimiwa Diwani, tunakushukuru sana kwa ile ambalo umelifanya. Lakini jambo la pili la kushukuru pia, nichukue nafasi pia kumshukuru sana Mheshimiwa Diwani na naibu meya wetu, lakini niwashukuru viongozi wa chama wa kata ya Mburahati na matawi yote manne na mabalozi wetu kwa ushirikiano ambao mmetupatia mwaka uliopita, mwaka wa 2024 ambao tunaumaliza leo. Inshallah Mungu atatusaidia masaa yaliyobaki tufike. Tunatambua ushirikiano wenu na upendo wenu, na tuombeane tuingie salama mwakani. Na mwakani, unajua Mheshimiwa Diwani, unajua kwenye hiki chama bwana, kila mtu ana zamu yake na lazima kila mtu zamu yake ifike. Juzi tulikuwa tunahangaika serikali za mitaa, tumemaliza. Wenye vitu wako wapi? Wenye vitu wa serikali za mitaa, wa mitaa mitatu Hawapo. Lakini tulihangaika nao, ilikuwa zamu yao, zamu yao imeisha. Sasa tunaingia mwaka kesho, zamu ya watu wengine. Kweli si kweli? Kwa hiyo kwenye chama hiki kuna siku utabebwa na wewe kuna siku utabidi ubebe watu. Kwa hiyo zamu ya sisi kubebwa imefika. Lakini hayo tutaongea mwaka ukianza. Na la mwisho niseme tu, kwa sababu sasa hawa wadogo zangu kimamlaka sio kingine, wamefanya hivi, wamefanya hivi kwa jumla, nimeona huko Ubungo, lakini nichukue nafasi hii vile vile, najua mmeshaalikwa, lakini nichukue nafasi kuwaalikeni, kuwaalika kesho. Mimi wanafanyaga kila mwaka, mnafahamu, tarehe 1 mwezi wa kwanza kila mwaka. Mwaka kesho, mwaka jana tulifanyia wapi bwana? Mwika Sinza. Mwaka kesho, kwa maana ya kesho tutakuwa Ubungo Plaza. Wangapi hii taarifa wanayo? Wangapi na taarifa ya Ubungo Plaza kesho? Mbona wachache sana? Wengine taarifa hamna au namna gani? Wale ambao wamealikwa watakuwa nazo. Kama hujaalikwa basi tutakuwakilisha. Lakini wakaribishe sana kesho Ubungo Plaza, na mimi nakwenda kuwaiga hawa wadogo zangu na kwa jambo fulani kujibu mapigo. Kwa hiyo sasa kama leo ipo hivi kwa diwani, maana yake kesho ujue kesho mambo ni mazito. Kwa hiyo usikose. Lakini chukua niendelee kuwashukuru sana Mheshimiwa diwani pamoja na wengine wote. Muda haujafika, lakini haya anayafanya, unaweka mtaji, unaweka akiba, kazi umeifanya nzuri sana, mimi nafahamu. Lakini unafahamu tumetoka kuongea na Kanyenye. Kanyenye ndio mratibu wa mradi wa DMDP mkoa wa Dar es Salaam. Bado tunaendelea kusisitiza lazima asevu hela, tupate hela kwa ajili ya kuunganisha ule kwa barabara kwa kuelekea Magomeni. Hilo ni jambo ambalo lazima tufanye. Basi ndugu katibu, mimi nadhani hizo ndo salamu zangu. Nitashukuru sana na nimuombe Mheshimiwa Mneki atanivumilia kama baadaye nitatoroka, lakini kwa sababu na ratiba hizo ambazo nimekueleza, ili kote nipite nikienda pale. CCM oye! CCM oye! Asanteni sana.
Haya, tumpigie makofi mengi sana mbunge wetu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.